Watanzania wana shida. Timu yangu imecheza mpira vizuri, tumeweka mpira kambani, offside iko wapi pale? Mtu kashikwa miguu kule, kaacha kuweka tu, anataka fanyeje? Ndio maana wamekataa VAR, wanajua ingewaumiza. Ndio maana nakwambia kwa mpira huu basi sisi kwenye dabi tutakuwa tunafungwa msimu huu mechi zote. Sababu kama wanaleta maamuzi wanakuja na matokeo yao, wategemea wanapata matokeo. Huwezi kupata matokeo. Yaani wamekuja wamejipanga kwamba Simba afungwe. Na kweli Simba kafungwa. Lakini mechi ya leo sisi tulikuwa bora kwenye mchezo na tulistahili kushinda. Lakini kwa sababu waamuzi wamekuja na matokeo yao, sisi tunakubali kwamba tumefungwa.
Mlistahili kushinda kwa maana ya kwamba hata goli ambalo Yanga wamefunga sio
Haikuwa faulo ya kuweka pale wapige. Haikuwa faulo ya kuweka pale wapige. Sasa tumeweka goli sahihi wamekataa. Mtu kashuka miguu kule, mtu kashindwa kuweka tuta. Wao wanategemea waamuzi walikuwa sahihi upande wetu? Hawakuwa sahihi upande wetu, ila kwa sababu wamekuja na matokeo yao mfukoni, ndio wametoa zawadi. Bahasha zao na hisi zitasoma baada ya mgemu umeisha, bahasha zao zitakuwa zimesoma. Kwa Kayoko dabi nyingi anaziharibu. Huyo Arajiga dabi nyingi anaziharibu kwa sababu waamuzi wa Tanzania wana mapenzi ya dhati na hiyo klabu ya Bwagabwaga. Kwa hiyo kama atakuwa amejipanga hivyo ndio kutoboa.
Hii ya kwenu inaleta Yanga, yani mvua hii ya kwenu na mkaleta kushinda goli 6 katika kisasi cha tatu na moja la ziada. Vipi, mbona umeloa?
Sijaloa, goli tumeweka kambani au tujafunga goli? Goli hatujafunga. Haijakataliwa. Sawa, angekubali lile goli afu ungeona kinachoenda kutokea. Lakini kakataa, sisi tusiweke mpira kambani. Ila wale wakiweka sawa. Lipi? Sasa mnafunga lingine muda wote mnafanyia alafu wachezaji wetu kila muda uone wanatoka wangapi? Kila muda wanakanyagwa tu. Sasa mpira huo wapi? Toa umeme utaki. Yaani yule amejipanga na jopo lake, wakirudi huko anaenda kutoa bahasha yake, wanaenda kutumia. Ila tuwaambie bodi ya ligi, sawa, kama wataendelea kutupangia waamuzi hao kwenye dabi, tunapata shida sana. Hatuwezi kutoboa na mpira huu Tanzania hatuwezi kukua. Sasa ndio wenye mpira wetu Tanzania. Kama tunafanyia mambo kama haya, inakuwaje? Kwa hiyo leo maana za mechi Kayoko na jopo lake. Ndio maana za mechi. Sawa? Kayoko na jopo lake leo ndio maana za mechi. Kwa hiyo sisi tumekubali kwa matokeo haya kwa sababu Kayoko kashayapanga, hatuwezi kuyakataa.
Maswali yenyewe yanajirudia.
Sawa, utamsifia Chama kaingia dakika za jioni kasababisha goli. Mipango si ishaandaliwa. Faulu ya ajabu ajabu, mpira ushaondoka shaki, wanarudisha kifaulu. Faulu ya wapi? Ilikuwa ni mipango ya kuwatengenezea mazingira wapate goli. Ndio maana kwamba mchezo wa leo hatukufungwa sisi. Kayoko ndo katufungisha sisi. Kakataa goli letu halali. Sawa, tukubali kati waamuzi wamekuja na matokeo yako, utakubali vipi? Sasa kumbe au kuona hata mechi kwenye ngao walichotufanyia au kuona. Kwa hiyo waamuzi wote wa nchi hii sio bora, ni waamuzi wajanja wajanja tu. Sasa tunawezaje kutoboa? Hatuwezi kutoboa kwa mfumo huu. Naamini tutaendelea kupiga mark time kama wataendelea kutupangia.
Na
Nadhani wamejipanga, Simba endelee kudhalilishwa. Huku ni kudhalilishwa.
Mnandi Junior, hauoni kama mlikuja na matokeo yenu mkononi?
Yeah. Tumekuja na matokeo?
Mkononi.
Tungekuja na matokeo mkononi tusingeumiliki mchezo. Tumeumiliki mchezo mwenyewe umeona. Mtu anaanguka hajaguswa anasema kaumia analala. Muda wote unapoteza muda. Maana walijipanga kuja kutumizia wachezaji wetu na walijipanga kuwanunua waamuzi ili wapate matokeo. Na matokeo wamepata.
Wapi mwamuzi kanunuliwa?
Waamuzi wamenunuliwa, unaona kabisa unakataa goli la Kibu Denis ina shida gani? Ile faulu anaweka ya ajabu ajabu kwenda kuweka goli. Offside gani? Kuna offside gani? Hakuna offside. Hakuna offside, si wameshajipanga. Bahasha zao zinasoma huko nyumbani. Wote jamani, saizi kwa familia zao zinacheka. Kwa mpira huu hatuwezi kutoboa, na ndio maana nimeomba waamuzi watoke nje ya taifa letu, na itakuwa bora. Ila kwa mfumo huu hatuwezi kuwa na.
Mnandi Junior, mlikuwa mlalamiki kuhusu waamuzi, lakini mechi ya leo mmeanza kulalamika kuhusu waamuzi.
Yeah.
Shida unafikiri ni waamuzi au shida timu yenu ilikuwa haijapata changamoto?
Timu yetu imecheza mpira na mpira umeweka kambani umekataliwa.
Baba, timu imefanya kazi yake, goli tumeingiza, penalty tumepata, vyote wamepata.
Mtu kashikwa miguu. Sawa, Ateba kashikwa miguu kipindi cha kwanza. Refa aoni, hakuwepo pale Kayoko. Ile si tuta au ilitaka nini?
Wanataka wafanyaje wachezaji?
Magoli yetu anataka, anaweka faulu za ajabu ajabu, anawatengenezea zawadi wapate faida.
Kila kitu wamefanya wachezaji.
Ndio maana nakwambia mechi ya leo amekuja na matokeo yake na jopo lake. Sasa tunashukuru wametufunga.
Ateba kadakwa mguu, watu wamemng'ang'ania mguu Ateba, refa kasema gani?
Tunakubali mara ya nne tumefungwa, lakini tumefungwa kwa sababu ya waamuzi wajanja wajanja kwenye nchi hii. Wapo kwa ajili ya mipango ya hiyo timu. Hasa kwa mfumo hatuwezi kutoboa.
Kwa hiyo mmekubali kuwa wateja wa Yanga.
Hatuwezi kukubali kuwa wateja kwa mipango. Sisi tunakubali kuwa uteja kwa mpira uwanjani, ila kwa uteja wa mipango tutakubali.
Uteja huo haupo kwa sababu ili swala limeruhusiwa na Kayoko.
Kwa uteja wa mipango sisi tutakubali, lakini kwa mpira uwanjani umeona performance yetu ilikuwa bora mwanzo mwisho.
Ingekuwa mpira uwanjani sawa.
Tunaweka goli mtu hataki, lakini anaweka faulu ya ajabu ajabu ili watu wapate goli, ili mradi kwa force wapate goli. Sasa huo mpira gani? Hakuna mpira wa hivyo duniani. Ila kwa